Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umesema umepokea taarifa za kuachiliwa kwa viongozi wa vyama vya siasa, vijana, waandishi wa habari na mawakili waliokamatwa na polisi, na kusema Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zisizoweza kupokwa za uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani kwa wote. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 13, 2024 na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania imeeleza yafuatayo: Tumepokea vyema taarifa za kuachiliwa kwa viongozi wa vyama vya siasa, vijana, waandishi wa habari na mawakili waliokamatwa walipokuwa wakitaka kutekeleza haki yao ya kikatiba ya uhuru wa kukusanyika kwa amani. Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zisizoweza kupokwa za uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani kwa wote kama ilivyowekwa katika katiba ya nchi zetu zote mbili na ambazo ni muhimu kwa nchi zote za kidemokrasia. Tunatoa wito kwa serikali, vyama vyote vya siasa, asasi za kiraia na wananchi kudumisha na kuheshimu haki hizi na kushirikiana ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unakuwa huru na wa haki, amani, jumuishi na wenye uwazi unaoakisi matarajio na matakwa ya wananchi wa Tanzania.